Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.
Mpenzi mtazamaji wa Njochi TV, karibu kwa mara nyingine tena kuendelea kututazama. Kama inavyokuwa ada, tunakuwa tukikuletea matukio yetu mara kwa mara. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kusubscribe na vile vile kushare, kulike na kucomment ili kuendelea kutupa nguvu katika kazi tunayoendelea kuitenda. Matukio yetu kwa siku ya leo, tutaelekea katika kijiji cha Bibokoboko ambako ziara ambayo imeweza kuongozwa naye mkuu wa tarafa la Fizi Bwana Kawaya Mutipula Aimé akiambatana na mashirika ya kiutu umeweza kuwasili katika eneo hilo la Bibokoboko ili kujionea hali halisi ya wahamiaji wa ndani ambao wanapatikana hapo, ambao waliweza kurejea makwao baada ya machafuko ya kivita yaliyokuwa yakiripotiwa mara kwa mara katika maeneo hayo. Ziara hiyo ambayo imeendeshwa na mkuu huyo wa tarafa imekuwa na lengo ya kuweza kujua hasa ni mahitaji gani au ni hali gani ambayo raia hao wanakuwa wakiishi ndani, vile vile kwa mashirika ya kiutu kuweza kujua ni kipi ambacho wanaweza wakakifanya kwa haraka ili kusaidia raia hao ambao wanakuwa hawana msaada wowote. Mpenzi mtazamaji wa Njochi TV, utakumbuka kwamba machafuko ya kivita ambayo yaliripotiwa katika siku zilizopita ndiyo yalipelekea hali kuwa tete katika maeneo hayo. Hivyo mkuu kiongozi wa kijiji hicho cha Bibokoboko na vitongoji vyake Bwana David Ngirumukiza ameweza kutaja kufurahishwa vya kutosha na ujumbe huo mkubwa ambao umeweza kuwasili katika maeneo hayo, ambako wametaja kwamba ni siku nyingi ambapo wamekuwa hawajapata watu wa kwenda kuwapa pole kwa ajali ambayo waliweza kupitia ndani. Kwa namna hivyo, labda ni kukaribishe hapa kuweza kumsikiliza ni kipi ambacho ameweza kukitamka kiongozi wa kijiji hicho Bwana David Ngirumukiza, ambaye aliweza kushukuru vya kutosha namna ambavyo ziara ya administrator wa tarafa la Fizi Bwana Kawaya Mutipula Aimé iliweza kufanyika. Karibu.
Ndiyo, administrateur alikuwa hapa pamoja na maorganisation mbalimbali, walikuwa hapa kabisa, walikuja kutuangalia, kutupatia pole. Walikuja kutengeneza raia, kufanya evaluation ya eneo ya Bibokoboko, kuru kujua besoin zenye ziko Bibokoboko na kupatia raia pole. Unajua administrateur depuis na attaques zianze alikuwa bado hafika Bibokoboko. Unajua kama raia wa Bibokoboko walikuwa wamefikiriwa sana na mashirika na viongozi, lakini wamekuja waliomba kwanza msamaha kwa sababu walifanya siku mingi hawafike Bibokoboko. Shirika nazo aide humanitaire hawakupata, na population yote hakupata hata kitu kimoja. Ndio maana walifika hapa wakafanya maenquête, wakaongea na watu wanataka fanya hizo maprojet juu ya kuangalia jinsi itatumika Bibokoboko. Vizito zaidi ilikuwa evaluation kwa mashirika na administrateur alikuja kuona watu wake na kuwapatia pole. Ilikuwa kwa hiyo kabisa, hakukuwa ingine zaidi. Imefanya watu wote tuambatane mkono kwa mkono, tutafuta amani ya kudumu. Hakuna kabila ambayo itafukuza ingine kabila, hiyo inajulikana. Watu wote wameumbwa na Mungu na hakuna mtu mwingine anayesema sema fulani atatoka, hiyo haiwezi ikawezekana. Ndio maana watu wote tuambatane mkono kwa mkono, tutafute amani, tuingie maendeleo.
Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Njochi TV, ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kututazama, na vile vile nikukumbushe kwamba usisahau kulike, kushare na kucomment video zetu, vile vile kusubscribe kwenye channel YouTube yetu ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata matukio ambayo tunakuwa tukikuletea. Hii ni Njochi TV, naitwa Baumesadi Francois ambaye nilikuwa pamoja na wewe. Acha ni kushukuru nikisema tukutane siku nyingine. Chao.
Unaangalia Jochi TV Online Radio. Online Radio.